Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa Maombi na Mwangaza na Kweli Channel. Tuombe sababu ya nchi yetu ya Kenya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako mfalme mwenye rehema. Nakuja nikibeba nchi yangu mbele zako Mungu wa Israeli. Natangaza kwamba Jehova ukalete amani na utulivu Jehova. Ukapatie vijana amani, ukapatie viongozi amani, ukawabariki Mungu wa Israeli. Naomba msamaha wa dhambi kwa sababu ya nchi hii yangu ya Kenya. Hii nchi ni yako Jehova. Ikumbuke Mungu wa Israeli. Kumbuka kule umeitoa Jehova. Kumbuka viongozi hawa Mungu na Baba yangu. Na kushukuru Mungu wa Israeli. Natangaza amani ipitao mawazo ya kimwanadamu ikaweze kutawala nchi hii. Baba, hawa ni vijana ninawaombea, wamekosa makazi mfalme mwenye rehema, ukawafungulie milango ya kazi. Hawa ni wamama Jehova, ninaombea amani yako, ninaombea hekima yako. Viongozi wetu wa Kenya Jehova, ninaombea utulivu, ninaombea kupenda huruma na kupenda amani. Wasikilie huruma Mungu mwenye rehema, wasamehe Mungu wa Israeli, wapatie Jehova ukupenda nchi hii Mungu wa Israeli. Na kutangazia wewe Kenya, Kenya belongs to God. Kenya ni ya Mungu, Kenya haitaangamia. Anaambia kila biashara ambazo ziko Kenya kwamba zitanawiri katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama katika pengo nikililia nchi hii. Baba, unauliza katika Lamentation, wapi wale huwa wanalilia nchi? Wapi wale huwa wanalilia nchi? Na mimi Baba yangu ninalia nchi hii nikiomba wokovu, nikiomba utulivu, nikiomba amani. Fariji walio naolia, oi Jehova wafariji, fariji zi familia zinazolia, oi Jehova fariji hata waliopoteza mali zao. Mungu wa Israeli ukaingilia katikati. Suluhisho la nchi hii liko kwako tu Jehova Mungu wa Israeli. Ninakuita ukatende mema, ninakuita ukapigane Jehova. Maadui wa nchi hii wakatawanyishwe. Ninaliinua jina lako juu ya kila majina, juu ya kila madhabahu ambayo inasimama ikipingana na jina lako katika nchi hii. Acha na ikatawanyike katika jina la Yesu Kristo. Na roho za devil worshippers nazileta chini katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kuzimu hayana nafasi katika nchi hii. Baba, mifugo wa nchi hii, hewa ya nchi hii imetakasika Mesia. Natangaza anga ya nchi ya Kenya ikatakasika Mesia, kwa vile unaweza Mungu wa Israeli. Ulitenda jambo jipya, ulifanya jambo jipya wakati wana wa Israeli walikulilia. Ninakuita Baba yangu ukatende jambo jipya. Moi Jehova ukaonekane. Mimi mtumishi wako ninalilia nchi hii kwa sababu ya kazi yako ambayo umeanza, kazi ya wokovu. Kwa vile unaweza Mesia Jehova. I pray Father for peace and stability upon our nation, oh God. I pray Father for peace and stability, my Father. Nana ukapatie vijana utulivu, nana ukapatie wamama utulivu, wakapate kutulia katika jina la Yesu. Ukawapatie Jehova ukaweze kusikia kilio chao. Oi Jehova, nchi hii viongozi hawa, oi president wetu Baba yangu, mpatie hekima, mupatie Jehova kusikia huruma Mungu wa Israeli. Oi Jehova, no, hakuna kumwagika damu tena. Ninakatana na umwagikaji wa damu. Roho ambao unakunywa damu ya vijana, inatangaza haina nafasi, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli ukaonekane katika makanisa, ukaonekane. Oi Jehova, naliinua jina lako ili ukavuta watu na kwako. Oi Mesia ukaonekane. Oi Mesia ukasikia maombi haya yangu. Oi Jehova, mimi mtumishi wako ninakulilia Mungu wa Israeli kwa sababu ya nchi hii, ukaipiganie Mungu wa Israeli. Oi Jehova, usikatuachilie katika maadui, usikatuachilie katika maadui. Oi, the forces of darkness, my Father, zikapate kushindwa. Roho wote wa Antichrist ukapate kushindwa. Natangaza kwamba unity and the spirit of tribalism and disunity, my Father. Kama vile wewe na Yesu na Roho Mtakatifu muko kimoja, hata tukae tukiwa kimoja kama wa Kenya. I pray Father for unity upon our nation, my Father. Riba zane riba.
Naomba Baba ukapate utulivu, ukalete umoja ndani ya nchi hii ya Kenya, kwa vile unaweza Mungu wa Israeli, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen.